Nataka nikuambie hakuna mwanamke ana sura mbaya. Kama wewe ni mweusi kama Njuguna, huo ndio urembo ambao Mungu alikupatia. Usimame nao, na hata kama meno yako yamekaa kama ulikuwa umeuma mchanga, rangi ikabadilika, usiogope. Hivi ulivyo, hata kama yamepanuka yakapangana ikabaki na mianya, wakati una smile mume wako anatosheka. Let me tell you, you are very powerful, very attractive. Usijidharau. Hujasoma ndio, huna mali ndio, lakini usijifanye kitu ovyo ovyo. Kuna talanta ambazo Mungu ameweka ndani yako. Ndio sababu uliumbwa na Mungu akasema uumbwe kwa sura yake na utokee kwa sura yake. Wewe haukuumbwa kwa sura ya mtu mwingine, ni mapenzi ya Bwana uweze kuumbwa, na watoto wako wanakuheshimu, mume wako anakupenda. Watu wengine wote wasipokupenda, unataka nani mwingine akupende? Hata mume wako asipokupenda. Wakati John 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Wakati Mungu alipenda ulimwengu akamtoa Yesu, wewe mwanamke ulipendwa? Munijibu, ulipendwa? Na Yesu akifa msalabani, wewe ulihesabiwa? Na kama umependwa na Yesu, halafu unakaa kama kuni mbichi kwa mume wako, ati mimi naona unipendi, au ununui nguo, watu wa ukoo wenu hii, hata mama yako hii, hii, halafu hii, hii. Jioni watu hawezi shiba, watu mzee hawezi lala. Wewe umeanza wimbo ambao haueleweki, maneno hayasikiki, na unakaa kulialia, unasema anipeni hii, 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 haununulii nguo hii, hii, hii. Ulipotoka kwenu ulikuja kununuliwa nguo. Wewe si ukae ukijua, siuelewe wewe ni wa pekee na wewe ni zaidi ya nguo. Haleluya! Na uelewe wewe ni wa pekee. Tena nataka nikuambie, akili yako zako na mawazo yako uko juu na uko juu zaidi, hata wengine wako juu kuliko mume wake. Kuna wengine werevu, ndio unasikia watu wanasema kama si huyo mwanamke hao watoto wasingesoma. Kuna wamama wanaona mbali, wana mipango mikubwa. Wewe ni wa pekee. Hapana anza kuona leo jioni, unaona sukuma wiki, sikuachiwa pesa ya maziwa, alafu unaanza kugombana. Wewe ni mtu wa pesa ya maziwa kweli, hata ukipima level yako ni pesa ya maziwa na sukuma wiki. Si uanze kuona mbali, wewe ni wa pekee. Na nataka nikuambie una talanta za ajabu ambao wamama wanajenga manyumba ya orofa. Tutakuja kuongea hiyo baadaye, lakini kesho tutakuja kuona kwa nini wamama wanakaa kulialia, wanalialia usiku, anafura miguu saa yote, anakaa macho imefura, analialia, anavaa manguo haina plan, aye yako hata ako out of fashion, hata haelewi mkiongea digital hajui ni nani walienda huko, nani wamebaki, wamechanganyikiwa. Umeumbwa ukiwa wa pekee, lakini uko ndani ya giza. Yaani watu wanatoka analog, hata hujui walitoka wapi wakienda wapi. Ulibaki zamani gizani, na wewe ukiwa wa pekee haupasi kuwa hivyo. Wamama, Mungu akubariki.